Tukisalia katika elimu ni kuwa kufuatia kukamilika kwa shughuli ya kuwasajili wanafunzi milioni 1,050,000 wiki mbili zilizopita, Wizara ya Elimu sasa inahofia kuwa miongoni mwa zaidi ya wanafunzi milioni 1 waliofanya mtihani wa darasa la 8 KCPE ni wanafunzi 1,020,000 kufikia sasa ambao wamebahatika kupata nafasi katika shule tofauti nchini. Hanajiri hata baada ya Rais Kenyatta kuahidi kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE watajiunga na shule za upili.
Usajili wa wanafunzi waliohitimu kutoka darasa la 8 uliofanywa na Wizara ya Elimu nchini ikiongozwa na Waziri wa Elimu Balozi Daktari Amina Mohamed takriban wiki mbili zilizopita, wanafunzi 31,337 kufikia sasa wamesajiliwa katika shule za kitaifa nchini. Ripoti kutoka kwa Wizara ya Elimu sasa inahofia kwamba zaidi ya wasichana na wavulana 17,000 nchini waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE huenda wakakosa kujiunga na shule za upili kutokana na upungufu wa nafasi mashuleni. Ikumbukwe kwamba siku ya pili ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka 2018, Rais Uhuru Kenyatta akizuru shule ya msingi ya Uhuru iliyopo hapa jijini Nairobi katika barabara ya Lang'ata, huku naibu wake William Samoei Arap Ruto akizuru shule ya msingi ya Musa Gitau maeneo ya Kikuyu katika kaunti ya Kiambu, waliahidi kwamba kila mwanafunzi atapata fursa ya kujiunga na shule ya upili licha ya alama atakayopata.
Wewe usijali au usisikie uko na hofu ati umepata grade hii ama grade hii. Kila mtoto ambaye alifanya mtihani wa standard 8 atapata nafasi ya kwenda form 1.
Kulingana na data iliyotolewa na Wizara ya Elimu nchini, inaonyesha kwamba hamna nafasi za kutosha katika mashule ya sekondari, huku hatma ya wavulana 9,310 na wasichana 7,395 wanaostahili kujiunga na shule za upili ikibaki kuwa fumbo. Data hiyo inaonyesha kati ya wanafunzi 1,068,162, idadi ya wasichana ikiwa 5,026,124 na wavulana 5,031,668 ambao walifanya mtihani wa kitaifa. Angalabu wanafunzi 1,021,457 watapata fursa ya kujiunga na shule za upili nchini. Watahiniwa wengi wakionekana kuridhishwa na matokeo ya mtihani pindi ulipotokea, huku wengi zaidi ya 2,000 wakipata alama chini ya 100. Macho yote sasa yameikodolea serikali ikishirikiana na Wizara ya Elimu nchini ili kutoa mikakati maalum itakayohakikisha wanafunzi wote wanajiunga na shule za upili. Njambi Kiboi, KUTV.